na wanadamu. Yesu akakua, Yesu akakua, ikafika wakati sasa Yesu anakwenda kudhihirisha upendo wake kwa ajili ya wanadamu. Mmoja alimtoa mwanawe wa pekee, lakini mmoja alitoa nafsi yake mwenyewe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Kitabu cha Luka sasa 22:39 ndipo msingi wa somo letu la leo tutakalo tembea hapo.
Luka 22.
Luka 22, msomaji sogeza maiki kidogo ili kusikia.
Kitabu cha Luka 22.
Luka 22, napenda kuzungumza na mpendwa msikilizaji kutoka MSWETE Gospel TV ya kwamba Bwana anatamani kuzungumza nawe katika majira haya. Nipende kualika pia kupitia, najua kupitia hapo wanashare pamoja na Bukelebe TV. Bwana pia aendelee kuwabariki sana tunapoendelea kufuatilia vipindi hivi katika kanisa la Ngongongare hapa Meru Mission. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Soma msomaji wangu sasa.
Luka 22
Luka 22 aya 39.
aya ya 39.
Biblia inasemaje?
Biblia inasema akatoka akaenda mpaka mlima wa Mizeituni,
Biblia inasema akatoka akaenda katika mlima wa Mizeituni, ndio
kama ilivyokuwa desturi yake.
kama ilivyokuwa kawaida yake,
Wanafunzi wake nao wakamfuata.
wanafunzi wake nao wakamfuata.
Alipofika mahali pale,
Alipofika mahali pale akawaambia, ndio,
aliwaambia, ombeni kwamba msiingie majaribuni.
ombeni msije mkaingia majaribuni. Katika kitu ambacho kinachoweza kumpatia mwanadamu ushindi wa kiroho ni maombi. Wako watu ambao hawapendi kuomba, wako watu ambao hawapendi maombi. Ndio maana majuma ya maombi kama haya yanatangazwa, lakini wakati wa kuja ibadani wao wako busy na maisha yao. Kristo anakwenda katika mlima wa Mizeituni, anasema kama ilivyokuwa kawaida yake, na wanafunzi wake wakamfuata. Nataka nikwambie kuna jambo la kujifunza hapo. Unapofanya kilichokuwa kizuri utapata followers. Utakapofanya jambo lile jema, rafiki nikwambie, kwaya hii utakapoboresha na kuwa kwaya njema, mtu hata kama tusipokuita atakuja kutaka kujiunga na kwaya. Tutakapoinuka kanisa la Mungu na kutengeneza jambo jema utakalofanya ndio hii kusema kabisa kwa wabaya kuna watumishi wa Mungu, kuna watu hata kusipoona ushirika wataanzisha ushirika hapa. Kristo kwa maisha yake kuwa mema, anasema alipoondoka na wanafunzi wake wakamfuata. Anasema alipokuwa katika mlima wa Mizeituni akiomba, akawaambia wanafunzi wake, kesheni msije mkaingia majaribuni. Sawa msomaji sasa.
41.
41 anasema
Mwenyewe akajitenga nao katika kiasi cha kutupa jiwe moja.
sasa wakati alipochukua wanafunzi wake, wakati ameketi nao katika mlima wa Mizeituni, anasema wakati wakiwa wakizungumza, akiwaambia kesheni msije mkaingia majaribuni, anasema akajitenga mbali nao. Kuna jambo la kipekee nataka tujifunze. Licha ya maombi ya familia, jifunze kuomba peke yako pia. Tenga muda, tenga muda. Ni kweli baba na mama tunaitana na tunaomba kama familia, lakini pata muda wa kulia na Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Anasema alipokuwa na wanafunzi wake akawaacha kama mtupu wa jiwe hivi, akaenda apate kuzungumza na Bwana. Biblia inasema ni msomaji,
Akapiga magoti akaomba akisema,
akapiga magoti akaomba akisema,
"Ee Bwana, ikiwa ni mapenzi yako
Ee Bwana, ikiwa ni mapenzi yako
uniondolee kikombe hiki, walakini si kwa mapenzi yangu, bali yako yatendeke."
uniondolee kikombe hiki, lakini si kwa mapenzi yangu. Tulia kidogo, msomaji wangu. Wakati Yesu anakwenda kufanya ukombozi kwa ajili ya mwanadamu, alipofika katika mlima wa Mizeituni, alikuwa anajaribu kusoma kitabu, alikuwa anasema wakati alipotembea hatua chache baadaye, ndipo shetani akamletea vitisho. Anasema akaona shimo kubwa jeusi lina giza la kutosha, lakini ndani yake akaona watu wamezama katika matope. Ndipo shetani akamwambia jambo hili, tukio unalokwenda kulifanya Ni la kuingia hapa na kupoteza na Baba milele. Kristo kwa ujasiri akasema, kwa ajili ya mwanadamu niko tayari kupoteza vyote. Ningaliuliza swali, ni nani ana rafiki yake ambaye yuko hapa anasema kwa ajili ya rafiki yangu niko radhi mimi nikose chakula, lakini yeye ale chakula? Ni nani ambaye yuko hapa anatambua kabisa kwamba rafiki yake anaishi maisha magumu, hata usafiri kutoka nyumbani kwake kwenda kazini shida, na yeye ana uwezo wa kununua usafiri, aseme niko radhi mimi niache kununua gari kwanza ninunue rafiki yangu? Ni nani yuko hapa anayesema ya kwamba hata siku ya leo nina chakula cha mchana, lakini nimegundua kabisa kuna mtu hajapika chakula, niko radhi cha kwangu nikitoe akale yeye, mimi leo nishinde njaa? Kristo alipoonyeshwa yote hayo akasema, kwa ajili ya mwanadamu ni heri nipoteze vyote, lakini mwanadamu apate kuwa salama. Umenielewa? Ndio maana umesema amina. Jamani, Bwana Yesu asifiwe sana. Siku moja nikawa naenda kuhitimisha siku 10 za maombi mwezi wa kwanza. Sasa nikawa nimeandaa nguo yangu nzuri kabisa, kasuti kangu ambako ninasema naenda kuhitimishia Sabato, na viatu vyangu nikawa nimeviweka hapo nyumbani, naelekea kanisa linaloitwa Mringa Central, niko mtaa wa Sakina. Sasa wakati niko pale nyumbani nimeitundika suti yangu vizuri na viatu, akaingia rafiki yangu mmoja. Alipoingia akaniambia, hii nimeipenda. Sasa ndio suti ya mtoko wa kesho, maana nimevaa zingine zote. Au akaniambia hii nimeipenda hii. Sasa mwishoni, unajua kimasiara, nimetoka tu kidogo nje, nikija amekwisha kuivaa, anasema sijivui. Swali, ungemvua au ungemwacha? Na nimevaa suti nyingine zote kanisani, hata sio kama umeziona wiki nzima. Sasa unajua lazima wachungaji tunasema Jumamosi na kamtoko kako. Yule jamaa alinizidi kete. Sasa kibaya viatu vilikuwa havimtoshi, lakini amevaa na viatu. Basi ninatoa, roho ilikuwa inauma kweli. Sadaka unayotoa ambayo roho haiumi, hiyo sio sadaka. Akaondoka na suti. Sasa mfukoni na shilingi 20,000, nasema sasa nitafanyaje? Maana natakiwa kwenye juma kesho nikihitimisha. Nilikuwa nimeandaa huu mtoko na ilikuwa ni mara ya kwanza. Suti nilikuwa navaa mara ya kwanza kabisa hiyo ya kijivu, mara ya kwanza kabisa. Sasa nikatoka na 20,000 naelekea mjini, nimepanda hapa gari, nafika pale town, nasema nikanunue kashati kamtumba kidogo na kasuruali kamtumba nikapunguze, vionekane ni vipya vipya, havijawahi kuonekana. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sasa akili tu ikaniambia nenda kwenye duka la suti. Kafika kwenye duka la suti, nikamwambia rafiki, hebu nitafutie suti moja hapo, unajua sina suti nyeusi, hebu niletee hapo suti nyeusi niangalie inauzwa shilingi ngapi? Akaniambia na bei. Sasa wakati najaribisha, akanipatia na shati, akanipatia na tai. Nikasema ehe, na shilingi ngapi jamani? Akaingia mshiriki mmoja, Pastor usivue hiyo uliovaa umependeza, wewe lipa tu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Wakati alipotamka akaingia wa pili, akamwita mwenye duka akasema inauzwa shilingi ngapi? Akaambiwa bei, akasema pastor wewe ondoka. Kuna wakati tumeshindwa kupokea, maana tumeendelea kuzuia. Kristo ili mbaraka wake uendelee kuonekana zaidi na kudhihirika katika maisha ya mwanadamu, alikubali kutoa nafsi yake. Kile kitendo cha ukubali kutoa ndipo Bwana aliendelea kumjaza na kumtia nguvu katika maisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Ananipenda jinsi nilivyo. Anasema shetani akamwonyesha vitisho. Wakati alipomwonyesha vitisho, anasema hata kama maisha haya yatakoma hapa, lakini wewe nipotee, lakini huyu mwanadamu apate kuwa salama. Hili ndilo pendo ambalo Mungu anaonyesha kwetu ya kwamba sisi kwamba sisi tulimpenda yeye, lakini yeye alitupenda sisi. Anasema Yesu akatembea mbele kidogo. Endelea msomaji wangu sasa.
43.
Anasema
Malaika kutoka mbinguni
malaika kutoka mbinguni akafanya nini?
akamtokea Nguvu.
Akamtokea Akamtia nguvu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Nataka nikutie moyo. Unapoamini nguvu ya Mungu katika nyakati zote, hata kwenye wakati mgumu unaopitia, Bwana ataacha mbingu kwa ajili yako. Kristo anapitia uzoefu mgumu, anamwambia Baba, tazama, hata hili nalo ninaona hapa nakosa nguvu ya kusonga mbele, lakini naona ya kwamba ukiingilia kati kwenye hili utakuwa na uwezo wa kushinda. Ndipo Bwana akamtuma malaika. Nataka nikwambie mchana wa leo, Bwana kwa ajili yako, kwa changamoto unayopitia, yuko tayari kutuma malaika. Tuma malaika. Endelea msomaji.
44.
Baada
Naye kwa vile alivyokuwa katika dhiki, akazidi sana kuomba,
ndio akazidi sana kuomba.
hali yake ikawa kama matone ya damu yaliyodondoka chini.
Anasema jasho lake likawa kama matone ya damu. Tulia kidogo msomaji, nataka kuzungumza kitu hapo. Anasema wakati Yesu kichwa kimebeba mambo mengi, anafikiria kwamba anakwenda kumchukua mwanadamu, yaani kitu ambacho si cha kawaida, vitisho vinaonekana ya kwamba utakapokufa utakuwa umetengwa mbali na Baba. Anasema ghafla akirudi kwa wanafunzi wake anawakuta wamelala. Yaani mwanadamu anaenda kuokolewa, badala ya kukesha katika sala, yeye amefanya nini? Ngoja nikupe mfano mdogo. Mtoto uliyemzaa tumboni, ulimbeba miezi 9, akatoka, leo hii amekuwa mtu mzima. Unahangaika ili aweze kuishi maisha mazuri, lakini zile hakimu unazoweka pale nyumbani, huyo mtoto anakuwa mwizi. Utampenda? Nisubiri taratibu. Una mtoto hapo nyumbani, umenunua ng'ombe wa maziwa ili watoto hapo nyumbani au familia ipate kufaidika. Alafu yule ng'ombe wa maziwa ulipoleta pale nyumbani, ulipotoka tu kidogo, mtoto akamchukua ng'ombe akaenda akamuuza. Huyo mtoto utampenda? Yesu anakuja, amechukua wanafunzi wake ili wakakeshe naye kuomba nguvu kwa Bwana. Lakini akienda pale mlimani Zeituni, anasema akirudi akawakuta wakiwa wamelala, na ndipo akawaambia hamkukesha nami hata saa hii, hata saa moja. Anasema ndipo ghadhabu na dhiki ikaongezeka ndani yake, uchungu ukaongezeka ndani yake, maumivu yakaongezeka ndani yake, kilio ndani yake kikaongezeka. Anasema alipoendelea mbele akaanguka chini, akapiga magoti, jasho lake likabadilika ikawa jasho la damu. Kuna kitu cha kipekee nilikuwa najifunza pale. Anasema kwa kufikiri kwa Yesu sana, mishipa midogodogo ambayo iko katika kichwa ilianza kupasuka. Ilipoanza kupasuka, hizi holes au haya matundu ya kuvulia jasho, badala ya kutoa maji yakaanza kutoa damu. Kuna watu wakiumwa vichwa mpaka wanalazwa. Yesu amebeba mzigo mzito, mawazo yamekuwa ni makubwa, anamfikiria mwanadamu anatakiwa kumwokoa, lakini badala mwanadamu huyo kuonyesha jitihada za kujali wokovu, yeye bado amelala. Nazungumza na watu ndani ya kanisa ambao wengine wanakuwa kujenga kanisa, wao wako busy na mambo yao. Kesho kanisa limefaa, wanasema kanisa letu. Ulichangia nini? Nazungumza na watu ambao wasiojishughulisha hata kwenye kwaya. Tunahitaji kulikoni, na tunasema ni milioni 1,500,000, jamani tutatoa wapi? Anasema yani hii kwaya mambo ni magumu, lakini kesho pesa imepatikana, anataka kuingiza sauti. Hizi mchana kasema tunguli siashindwe kwa jina la Yesu. Nataka kusema nini? Kristo amebeba mzigo mzito katika akili na fahamu zake. Amembeba mwanadamu ambaye hata sasa badala ya mwanadamu kumuonyesha ushirikiano, yeye huyu huyu mwanadamu anamkataa. Ngoja nikwambie, hakuna kitu kigumu kumpenda mtu asiyekupenda. Hakuna. Yaani unajipendekeza, unajichekesha, lakini yeye wala anakuangalia. Sasa vuta picha. Unakuja kumsalimia mtu, habari, anakuambia poa. Mzima, anakuambia safi. Za huko anakuambia. Utajisikiaje? Yaani kana kwamba au unajipendekeza. Kristo alionyesha tabasamu kwa mwanadamu asiyehitaji tabasamu. Kristo alionyesha upendo kwa mwanadamu asiyehitaji upendo. Kristo alionyesha upendo kwa mwanadamu ambaye maandiko yanasema mpende jirani yako kama nini? Lakini mwanadamu anayesema mpende jirani yako kama nafasi ipo.
Kristo alionyesha kujali kwa mwanadamu asiyeweza kujali. Kristo alionyesha mazingira mazuri ya kumbeba mtu ambaye yeye hawezi kubebeka. Alionyesha upendo kwa mtu ambaye yeye anataka kubebwa, lakini yeye kumbeba mwenzake hataki. Kuna mtu ambaye kula cha mwingine ni rahisi mno, lakini cha kwake kuliwa ni ngumu. Kristo alionyesha upendo. Mawazo yakawa ni mazito, akili ikawa imefunga, fahamu zikawa zimejaa. Anasema alipokuwa akipiga magoti, sasa badala ya jasho kutoka, anasema mishipa midogo midogo. Na kuna wakati unasikia kwamba mishipa ikipasuka, mara damu ikamwagika kwenye udongo, mtu akafa. Maana mawazo yamekuwa ni makali, sonona imekuwa ni kali, tafakuri imekuwa ni kali. Sasa hana mahali pa kucheulia ya kwamba atamwambia nani. Anasema ndipo akashuka miguuni pa Yesu. Au kwa maneno ya kitabu ni mahali palipo heri. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kuna jambo la kujifunza hapo. Unapokutana na magumu, omba. Omba. Kuna mtu wa maombi. Nasikitika mno, wako watu ambao wanaomba wakati wa changamoto, changamoto zikishapita, hata maombi tena na Bwana hawana. Nizungumza na rafiki yangu Jackie. Kuna wakati biashara inapoyumba ndio wakati unapomtafuta Bwana. Bwana uko wapi? Wachungaji njooni muombe. Naomba jamani niombe. Lakini kesho mambo yako yamesimama, hata muda na wachungaji tena huna. Watumishi wa Mungu huna. Kuna jambo la kipekee nataka nikupendekezee jioni ya leo. Usiruhusu nyumbani kwako mwezi ukapita pasipo mtumishi wa Mungu kukanyaga. Usiruhusu. Katikati ya magumu, Kristo kichwa kimejaa, mishipa midogo midogo imepasuka. Anasema badala ya jasho hizi ngozi zinaanza kutoa damu. Anasema ndipo nguvu ya ziada ikaonekana. Endelea msomaji wangu kidogo.
45.
45.
Anasema alipoondoka katika kuomba kwake, akawajia wanafunzi wake, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni.
Alipokuwa amekwenda kwake, akawajia wanafunzi wake tena, akawakuta wamelala usingizi kwa huzuni aliyokuwa nayo ndani.
Akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Akawaambia, mbona mmelala usingizi?
Ondokeni kaombe,
Amkeni kaombe. Tulia kidogo, tulia kidogo msomaji wangu.
msije mkaingia majaribuni.
Kanisa, kuna wakati kanisa itapitia vurugu nyingi, badala ya kupambana vurugu, omba. Kuna wakati familia yako inaweza ikakutana changamoto nyingi, badala ya kupambana changamoto, omba. Kuna wakati kwaya itaingia na kaupepo fulani kakusema kubaya, kakusimangwa, kakukataliwa na watu. Lakini kitu, si wakati wa kupambana, ombeni. Kuna wakati mambo hayataenda. Nazungumza na vijana ambao mko hapa, unachumbia binti huyu, ukichumbia tu kesho ameshaolewa, umeachika. Kijana wa kike umechumbiwa leo, kila mwaka na kila mwezi unamchumba mwingine. Nataka nikutie moyo, acha kupiga kelele, omba, omba. Kwenye magumu unayopitia, omba. Nazungumza na watu ambao wameolewa kwenye familia, alafu kuna mama wako wamekuwa na changamoto au kuna baba wako wamekuwa na changamoto, wanaingilia mpaka ndoa za watoto. Acha kupambana na mama mkwe, omba. Kuna wakati mwingine mtu hatabadilishwa na maneno yako, lakini kupitia maombi Bwana atasema naye. Bwana akasema, kwa nini mnalala hata sasa? Amkeni, maana angalieni msije mkaingia majaribuni. Dakika hiyo alionekana mwanafunzi wa Yesu aitwaye Yuda Iskariote, ambaye yeye alikuwa tayari kama tungazi ya kumfikia Yesu. Si kana kwamba walikuwa hawajui Yesu yuko wapi, si kana kwamba walikuwa hawamfahamu Yesu. Wanamjua. Maandiko yanasema yule nitakayemkumbatia ndiye, kwani si alikuwa nao hekaluni? Tafsiri yake ni kwamba alitumika tu kama daraja ya kwamba siri zake za hila, wewe Yuda Iskariote utatoa tu hata uongo uongo kuthibitisha kwamba huyu ana makosa ili tupate kumhukumu. Wakati mwingine rafiki yako anaweza akatumika katika maovu juu ya maisha yako. Ni rafiki unaweza kula naye, ni rafiki unaweza kunywa naye, lakini ndio huyo huyo anayekupelekea kwa mganga ili mambo yako yaharibike.
Ni rafiki ambaye unayetembea naye, ukisema cha kwangu ni cha kwake, cha kwake ni cha kwangu. Yaani ni mwanamume mwenzako ambaye unasema nikiondoka nina uwezo wa kumwachia familia yangu, lakini ndio huyo huyo anayemtaka mke wako. Ni mke mwenzako mnayevaa sare pamoja, tena mkitoka barabarani na mjini mnafahamika katika mtaa ya kwamba yule ukimuona amevaa hivi lazima utamuona na fulani yuko pembeni yake. Ngoja nikwambie, huyo huyo ndiye anamtaka mume wako. Nataka nikusogee taratibu kidogo. Wakati sasa Yesu anawaambia wanafunzi wake, kesheni msije mkaingia majaribuni. Ikawaje msomaji sasa?
Akasema, basi alipokuwa katika kusema,
Ndio alipokuwa kusema hayo,
mkutano wa watu
mkutano mkubwa wa watu ukaanza kuja, na yule aitwaye Yuda
na yule aitwaye Yuda, ambaye ni mmoja wa wale thenashara,
ni mmoja wa wale wanafunzi wake,
amewatangulia,
tena yeye ndiye kiongozi.
akamkaribia Yesu.
Ngoja kidogo. Unatembea huko mtaani, unasikia watu wa mtaani wanakusema vibaya, tena unasikia unasikitika mno, maana na mshiriki mwenzako yuko hapo naye anakusema vibaya, utajisikiaje? Tena yeye ndiye kiongozi yaani hata uko kanisani unamvumilia tu. Hebu vaa kile kiatu kidogo, ya kwamba wanakuja wale watu, Yuda kama thenashara au mwanafunzi mmoja kati ya wanafunzi wake, yaani rafiki yake, yaani mtu ambaye walikuwa pamoja, yeye ndiye kiongozi kuongoza kwenda kumkamata nani? Yesu. Wakati mwingine hata wale usiwadhania, nataka nikusogea taratibu, hao hao ndio watakao kusaliti. Kuna kitu cha kujifunza cha kipekee hapo. Usipende kumwamini kila mtu, mwamini Mungu pekee. Mwamini Mungu. Rafiki atakulipa mabaya. Nimekuambia hata yule rafiki aliyekuja kuchumbia kwa mtu fulani akamwambia nakupenda kwa sababu ya miguu yako unapotembea ni mizuri, kesho umepata ajali, rafiki huyo mtu atakukimbia. Maana upendo wake ni upendo wa sababu, na hiyo sababu ikisha kuondoka hatakupenda tena. Ngoja nikwambie, walipokuja ikawaje msomaji?
Akamkaribia Yesu ili kumbusu.
Akamkaribia Yesu ili ambusu.
Yesu akamwambia.
Tulia kidogo. Hakuna kitu kibaya duniani kama kuishi na mnafiki. Baba yangu kule buchani kwake ameandika keba msavi, keba msavi. Maana yake akimaanisha afadhali, anasema kwake, anasema afadhali mchawi kuliko mnafiki. Lakini wote hao ni katika ziwa ni wakalomoto. Mnafiki ni mtu wa ovyo mno, ni mtu ambaye ana uwezo wa kupendeza na yeye tena akakwambia oh, gari yako nzuri, ni yule mnafiki, ni yule ambaye hata nikitoka kuhubiri atasema pastor mhubiri vizuri, tulikuwa tunamwangalia tu pale, hakuna kitu. Mnafiki. Mnafiki. Mnafiki ni yule ambaye umevaa suti yako unaona kana kwamba na wewe umetupia kabisa, umependeza kwa sababu yako, alafu mwishoni anakwambia ah, pastor umependeza leo, lakini akigeuka anasema suti ile koti kama katundikwa. Mnafiki ni yule ambaye hata wakati mwingine atakusaidia kwa fedha, ukiona kana kwamba yuko pamoja, lakini kuna kitu anachokitafuta ndani yake kwako. Nakwambia hakuna kitu kibaya maishani kama kuishi Pastor George na mnafiki. Mnafiki, na ni ngumu kumtambua huyo mtu, maana kwenye kwaya tunaimba naye, lakini kumbe ndiye anayeharibu kwaya. Kwenye baraza la kanisa, msema kanisa tuko naye, lakini kumbe ndiye anayetoa siri za baraza la kanisa. Yaani kabla hatujatangaza tunasikia matangazo huko, kuna nani kajadiliwa na fulani ndiye aliyeongea sana kwenye baraza, tayari yote. Mnafiki, mnafiki. Yuda akamsogelea tena, angalia, kana kwamba anamwambia uliponiona hapa nimeshurutishwa tu niwalete, maana la sivyo ningalikufa. Yaani sikuwa na mpango mimi wa kuwaleta hapa, maana mimi ndani yangu ninakupenda, hata wewe mwenyewe unajua hilo, lakini hawa ndio walionishurutisha mimi kufika hapa. Yesu akiangalia ndani ya moyo anamwambia mpumbavu wewe, maana moyo wako unashuhudia wazi ya kwamba Wewe unahusika katika hili. Utanidanganya mimi kama mchungaji, utamdanganya kama mzee wa kanisa, lakini tambua hili unaolifanya Mungu anaona. Mungu anaona. Anasema ndipo Yuda akamkumbatia akiwa tena analia machozi. Mbona wakati mwingine anaanza kutoa na machozi ya bibi, yaani unajua mimi mwenyewe ninakupenda sana, hata wewe mwenyewe unajua. Tena mwisho anasema akabusu, kuonyesha ishara ya upendo. Lakini Bwana akamwambia maneno hayo.
Yesu akamwambia, Yuda, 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 wamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu?
Yesu akamwambia Yuda, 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 Yuda mwanangu, unamsaliti mwana wa Adamu kwa kumbusu. Naomba namba za shemeji kidogo niwe namsalimia kidogo tu, nitakuwa natumia tumia hata message za maombi. Kumbe hakuna maombi, wanataka kuombea na vyote. Natamani nisogee taratibu kidogo. Yuda anaonyesha upendo, anaonyesha upendo eti kwa Kristo kwa muonekano wa nje. Kuna mtu akikuonyesha tabasamu na kicheko cha nje utapenda. Ushakufika kwa mtu mchoyo? Wangapi wameshafika kwa mtu mchoyo? Apunge mkono tu nimuone. Unaingia pale mlangoni kwake, alafu amepika ubwabwa na sato kutoka Mwanza. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Sato kutoka Mwanza, alafu kapigwa na nazi vizuri, alafu yuko hapo mezani anakwambia karibu jamani, karibu jamani, alafu mwishoni unaambia nimeshiba, anakwambia haya haya. Yaani tafsiri yake ni kwamba nilikuwa tu ninasema, lakini natamani tu ungaliondoka. Lakini kuna mtu ukifika nyumbani kwake utajua kabisa huyu mtu ni nini, ni mkarimu. Jambo la kwanza, jamani, karibu, tulia basi, unasema chakula, sasa ngoja subiri mara moja. Anaingia huko ndani, kuna kitu kafunga, anakwambia basi utakula nyumbani. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Unajua kabisa huyu mtu ni mkarimu. Yuda anacheka usoni, lakini moyo wake unasema nishakula mahela. Kuna kitu cha kipekee nataka kusema. Kwa vipande 30 vya fedha vilimfanya Yuda akamuuza mfalme. Leo hii kwa sababu ya fedha rafiki yako alikusaliti. Leo hii kuna mahusiano yanalia kwa sababu ya fedha, jamaa fulani ameachwa. Leo hii kuna mtu sasa hata sasa yuko hapa amehamishwa kwenye nyumba ambayo anaimiliki halali ni ya kwake, lakini kwa sababu ya fedha zilizohongwa huko, hatimaye amefukuzwa na haki yake, amenyang'anywa. Kristo akamwambia Yuda, endelea rafiki msemaji.
Anasema ni 49.
Ndio. Aya 9 sasa.
Na wale waliokuwa karibu naye walipoona yatakayotukia, walisema, Bwana, Bwana, tuwapige kwa upanga.
Wakasemaje? Bwana, Bwana, tuwapige kwa upanga. Petro akasimama na kusema, Bwana, tuna panga mbili hapa. Anasema moja kwa moja aliposimama na kusonga mbele, anasema kabla kusema tuna panga mbili, sikio liko chini. Mtu mmoja akanifurahisha sana, rafiki yangu mmoja, sisi ni watani kidogo, rafiki yetu mmoja na hata leo rafiki yangu mwingine yuko hapa, Pastor Matiko, anasema huenda yule alikuwa ni mura yule. Nikafurahi kidogo. Akasema akamkata sikio. Bwana akasema nini?
Mmoja wao akampiga mtumwa wa kuhani mkuu, akamkata sikio la kuume.
Ndio. Kamkata sikio la kuume.
Yesu akamjibu akasema, muwe radhi kwa hili.
Yesu akajibu akasema, tulieni wenye radhi katika hili.
Akamgusa sikio akamponya.
Akamgusa sikio. Ngoja nikwambie muujiza uliotendeka pale. Yesu hakuokota sikio na kuchukua nyuzi na kushona, lakini anasema aliposhika sikio, muujiza uliotendeka pale mbele ya wazee wa baraza, anasema wakashangaa sikio liko sawa sawa. Kuna kitu cha kipekee pale. Yaani kwa mimi ningali tazama ile tukio, ningesema huyu mtu si mtu wa kawaida. Ila wakati mwingine kuna watu ni wabishi hata waone nini. Muda unitoshi nikalizungumzia sana. Natamani kusema hivi, Wakamkamata Yesu Kristo. Walipomkamata Yesu Kristo, kitabu cha Luka 23:1 anasema wakampeleka kwa Pilato. Tunakwenda kumalizia hapo sasa. Wakampeleka kwa Pilato. Ikawaje msomaji? Moja anasemaje?
23:1 anasema,
Tunakumalizia.
wakasimama mkutano wote,
Wakasimama mkutano wote, maana kwa huo Yesu amechukuliwa akapelekwa kwa Pilato.
wakampeleka kwa Pilato,
Ehe.
wakaanza kumshtaki
Wakaanza kumshitaki.
wakisema,
Wakisemaje? Wakisema tumemuona huyu
tumemwona huyu akipotosha taifa
akipotosha taifa letu.
letu na kuwazuia watu wasimpe Kaisari kodi,
Jamani, Yesu alifanya hivyo? Jamani, Yesu alifanya hivyo? Yesu alisimama mbele ya mkutano mkubwa akasema, hii chapa ni ya nani? Wakasema ni ya Kaisari. Akawaambia, ya Kaisari mpeni nani? Lakini ya Mungu mpeni nani? Tafsiri yake ni kwamba alionyesha msisitizo wa kukazana sana kulipa kodi serikali. Lakini angalia maneno haya, akasema ya kwamba huyo mtu tulimkuta akipotosha watu ya kwamba wasimlipe kodi Kaisari.
akisema
Ehe, akisemaje?
kwamba yeye ni Kristo mfalme.
Yeye ni Kristo mfalme. Kama yeye ni mfalme, yeye ndiye tafsiri yake anapaswa kutoa kodi, lakini Kaisari asipewe kodi. Kuna wakati utapitishwa kwenye nyakati ambazo hujafanya kosa, lakini watu wanajua umefanya, ila kwa ajili ya mtu mmoja aliyetoa maneno mabaya juu yako. Kuna watu hata sasa wamehukumiwa, si kana kwamba wamefanya makosa, lakini kuzushiwa mambo. Hakuna kitu kibaya kinacholiua pia kanisa la Bwana kama uzushi. Unakuta tu ni mwalimu wa kwaya tu amekuja sasa, wakati anaimbisha, akimaliza hapo, kuna mama mmoja wanaelewana tu kuongea vizuri, wakitoka njia yao ni moja, anaonekana mtu mmoja anainuka anasema sio bure, anatembea naye na tunajua. Angalia, wakimaliza kwenye kwaya wanaondoka nao njia moja. Sasa njia ni ile ile, kumbe tu ni watu tu wanaoelewana, lakini tayari watu wanaanza kusema huenda angalia atamchekea. Sasa mtu akicheka wasicheke tayari. Angalia pale, usimuona anampa maiki. Yaani ni kawaida, tushajua hilo. Unakuta kanisa zima limepokea. Mama watu wanaingizwa kwenye kamati ya maadili. Tena mashemasi badala ya kuwa wasimamizi wazuri wanakuwa ni kama Global TV. Jamani, Global TV si mnafahamu? Wapelelezi wanako wa kushika. Wakati kazi ya ushemasi ni malezi. Mtu akiwa katika hali ngumu ni kumsogelea taratibu na kumtia moyo. Wanashadadia huku kwenye baraza la kanisa, mtu huyo afutwe ushirika. Unakuta mama wa watu, kaka wa watu anafuta ushirika, lakini anakosa. Maana sumu iliyotembea ni kwamba anatembea na yule mama, lakini kumbe hicho kitu hakifanyi. Nataka nikusogelee taratibu kidogo. Hivi ingalikuwa wewe mtu ambaye leo hii anakukosesha riziki kwenye kazi yako, utampenda au utamchukia? Baki nayo kwenye moyo. Yaani unajua kabisa pale kazini kwako ilikupasa kuna kitu kipate kikubwa zaidi, lakini huyo mtu akaja akakiharibu, huyo mtu utampenda au utamchukia? Nisogee taratibu kidogo mama. Unafahamu kabisa kuna kijana anatamani kuja kuoa binti yako hapo nyumbani, na akatokea mama mwingine akaja akaharibu mambo yako. Je, huyo mama utampenda au utamchukia? Kuna mwingine anasema hata salamu sitamsalimia. Katikati ya waliotenda mabaya, lakini bado Bwana aliendelea kuwapenda. Nataka kusema nini? Yesu akachukuliwa mpaka kwa Pilato. Endelea msomaji wangu kidogo.
Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiwe mfalme wa Wayahudi?
Pilato akamuuliza akisema, wewe ndiye mfalme wa Wayahudi?
Akajibu akamwambia, wewe wasema.
Akajibu akamwambiaje? Wewe unasema, mimi sikusema.
Pilato akawaambia wa makuhani na
Akamwambiaje? Tembea kwa spidi kidogo msomaji.
sioni neno lililo ovu katika mtu huyu.
Sioni neno lolote lililo ovu katika mtu huyu.
Nao walikaza sana wakisema,
Nao wakakaza sana wakisema, wakisemaje? Wakisemaje?
huwa Wataharakisha watu akiwafundisha
Wakichochea watu ya kwamba wakati Pilato atakaposema tumwachie au tumsulubishe, pigeni kelele kusema asulubishwe kuliko nini. Kuna wakati kanisa limeingia kwenye ushabiki wa mambo mengine yaliyokuwa ya ajabu. Hakuna kitu kibaya kama ushabiki. Jamani, hamjasikia kuna washabiki waliwekeana, mmoja alikuwa na mke na mwingine alikuwa na mke, akamwambia Simba leo ikifunga nakupa mke wangu. Hamjakusikia hiyo? Jamani, ushabiki ni mbaya. Yaani wanaocheza ni wengine. Na moja hiyo nikaikuta, unakuta umeketi kijiweni, anamwambia Ronaldo analipwa milioni 30, wewe milioni 50, unafahamu milioni 50 wewe? Yaani alikuwa analipwa, mwenzake akamwambia hapana, alipwa hivyo, dakika ngumu zitainuka. Ushabiki. Anayelipwa ni mwingine. Yeye baada ya kushabikia kazi zake anamshabikia Ronaldo ambaye hamjui.
na kucheza bila akili.
Basi anasema na kucheza mpira hajui. Kuna kitu kweli nimwambia rafiki zangu, ushabiki ni mbaya. Na ngoja niwape siri hii. Siku zote wanaoanzisha mgomo hutawakuta wakiwa wamegoma, wanakutanguliza, alafu nyie mkikaa anarudi nyuma anajiangalia tu naenda. Angalia wanaokufa wengi wao ni virenga kuliko wale waheshimiwa. Yaani aliyeanzisha mgomo hafi, ila waliopokea mgomo na ndio wanaokufa haraka. Amesemaje? Ndio. Tayari twende tuandamane. Aliyeanzisha hayo mambo amejificha mahali, ametulia na ana ulinzi ambao si wa kawaida. Nataka kusema nini watu wa Bwana? Makuhani, watu wa hekalu, wale viongozi walioaminika kwa serikali wakachochea watu mgomo. Muda ulitushindika nizungumza sana. Sasa Pilato akaona ni hila. Hii ni hila inaenda kufanyika, akafanya jambo hili. Siku ile kulikuwa na siku ya sikukuu, na kila mwaka wa sikukuu alikuwa akiachiliwa mfungwa huyo jamani, mfungwa mmoja. Akasema sasa tunafahamu habari za Baraba, ngoja nikupe kwa udogo habari za Baraba. Baraba alikuwa ni jambazi ambaye inasadikika wazi ya kwamba akitoka magereza anawaambia niachieni godoro langu, naenda lakini narudi kesho. Jamani, huyo mtu ni mtu wa kawaida? Yaani Baraba ni mtu ambaye akiwa gerezani anawaambia muda si mrefu kifungo changu kinaisha, lakini naenda kupiga tukio tena, nitarudi tena hapa. Kwa hiyo hakikisheni hapa akae mtu. Jamani, huyo mtu ni mtu mzuri? Ngoja niwape faida hii. Lakini tangazo linatangazwa 23:13. Sikia hiyo.
23:13 Biblia inasema, na Pilato
Biblia inasema na Pilato
akawakutanisha wakuu wa makuhani na wakubwa wa watu, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama nimeamua mambo.
ndio akawaambia, ndio
Anaendelea anasema, akawaambia, mtu huyu mmemleta kwangu kana kwamba anapotosha watu, nami tazama nimeamua mambo yake mbele yenu, ila sikuona kwake kosa lolote
akawaambia ndio nami ndio, ila sikuona kwake kosa lolote.
katika mambo haya mliyomshtaki, wala hata Herode, kwa maana kweli kwetu.
Maana
Basi tazama, hakuna neno lolote alilolitenda lipasalo.
kufa. 16.
Kwa hiyo
Kwa hiyo nitamrudi kisha nitamfungua.
nitamrudi kisha nitamfungua.
Nitamfungua. Sio ni sababu yoyote. Sasa angalia Herode alipoingiza kwenye mtego kidogo.
Maana ililazimu kumfungulia mfungwa mmoja wakati wa sikukuu.
Ndio
Wakapiga kelele
wakapiga kelele wote wakisema,
wote pamoja wakisema, ondoe huyu,
ndio muondoe huyu Yesu Kristo,
tufungulie Baraba.
muondoe Baraba afunguliwe. Ngoja niwaambie, mambo mabaya ndiyo tunayoyapigia makofi, lakini mazuri tunayasema vibaya. Kwa hiyo nikusogee unapata kunielewa vizuri. Kijana akivaa nguo mpaka hapo chini vizuri na mstiri mwili wake, wanasema ni mshamba, amevaa kama kishemasi. Kijana akivaa nguo kama ya Zawadiel anakuwa Angetakiwa avae hapa 20, avae 13 tena 12, ili akivua nguo mpaka afanye fanye hivi. Tena wanaweka na zipu huku chini. Sasa walipofunga suruali wakaibana na zipu, na akili zao zinabanwa hivyo hivyo. Ngoja niwaambie, yaani nikivaa mimi 20 au 10 na ngapi hapa chini nitachekwa. Ili nionekane mjanja nivae inaitwa modo, si ndio? Iliyofinywa. Ngoja nikwambie, kuvaa binti nguo mpaka hapo chini na kustiri mwili wako, wanakuambia umshamba. Ili uonekane mjanja, vaa kanguo hapa chini ya magoti alafu kapasua, kaonekane mpaka taiti yako ya ndani. Ukitembea unafanya fanya hivi, uonekane vipaja, unaambiwa yaani huyu ni wa kisasa. Ngoja niwaambie, vipaja vyenyewe vimeliwa na mchwa, vina madoadoa, unamuonyesha nani? Yaani yale mabaya tunayapigia makofi na kuona kwamba tuko sawa sawa. Ni mama ambaye anapokea mtoto ametoka mjini, amekuja amekaa ufuji, wakati anatembea anasema, mchungaji, sasa watoto wa siku hizi tufanyeje? Ndio dunia tulio nayo. Wewe, dunia tulio nayo, utapigwa kama Eli kwa ajili ya watoto wako. Yale mazuri waliyakataa. Yesu ambaye alikuwa akikutana na mgonjwa anamwambia pona, anapona. Yesu ambaye akikutana na mhitaji anamtatua hitaji lake. Eti yeye wanasema ni heri afe, lakini huyu jambazi ambaye leo hii tukisikia nawe hapo Ngongongare tawi hapo, tukisikia kelele kwa tunasema ni nani? Watu hawapati shida, wanasema tu ni Baraba. Yeye ndiye atoke, alafu Yesu asulubiwe. Ndio ulimwengu tulio nao. Habari ya ibada, kutoa sadaka ndani ya kanisa imekuwa ni mzigo, lakini habari ya kuchangia harusi na mambo mengine ni raha. Mtu anakuambia nimeenda tu leo, nilikuwa Zanzibar, nimepanda ndege, nilipofika pale nikalala kwenye lodge nzuri, nilikuwa nalipa tu 500,000 kwa siku. 500,000 kwa siku. Kwa hiyo nikatoka pale nikaamua tena nielekee sehemu nyingine. Nilipanda pia ndege, ile gari nilikodisha milioni 2 hivi, ilikuwa ni hela ndogo sana, lakini Kabobo leo hii inaangamia 5,000 tu kutoa ni mzigo. Tena mpaka tuitoe kwako, mpaka tusomee mafungo ya Biblia. Takufa, fanya kazi ya Bwana, kifo kiko karibu. Ndio sema kweli nitakufa kweli, umpeleke. Wewe niwaambie, sio mpango wa mbingu. Nataka niwaambie, viuzeni mlivyo navyo mkatoe sadaka. Ifanyieni mifuko isiyochakaa akiba mbinguni, ambapo mwizi hawezi kuharibu wala ng'ombe na kutu hawezi kuharibu. Wanasema ni heri Yesu afe, lakini Baraba awe salama. Yesu akachukuliwa. Na kuna kumalizia, anasema ndipo Pilato akateseka usiku ule na mke wake, lakini mwishoni akasema turuhusu hata tumpige hata mijeledi. Unajua mijeledi ya Yesu aliyopigwa, nilikuwa najaribu kuisoma nikalia machozi. Nguzo inasimamishwa moja kama stendi ya kamera yetu hapa. Yesu anapigishwa magoti, mikono inawekwa ng'ambo ya ile nguzo, miguu inafungwa ili asirushe miguu. Alafu mikono ilipofungwa, ule mjeledi ulikuwa ni kama nyuzinyuzi za ndoano, alafu mwishoni zimechomwa, zilipochomwa zikawekwa kitu kama ndoano ya kuvulia samaki. Sasa anasema namna unavyozungushwa unakaa kama unavuma. Alafu hatimaye anasema ulipopiga upande wa kwanza ukashika tumbo, ile ndoano ikaingia. Alafu anasema alipokuwa akivuta akavuta akichana nyama pamoja na nguo. Anasema wakati anachanwa, yule aliyempiga anamtazama, anamwambia hata wewe ninakupenda. Anaonekana mwingine anamwambia umepiga kidogo, ngoja nikufundishe namna ya kupiga. Anakuja askari ambaye anajiita ni askari hodari, anachukua ule mjeledi, anauzungusha, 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 alafu anautandika sehemu ya pili, unaingia kwenye mbavu za Yesu na ile ndoano inaingia ndani, alafu anaanza kuvuta, anapasua nyama, anatoa na nguo. Yesu anapiga kelele, Yesu analalamika, Masihi wangu analalamika, lakini bado anamtazama, anamwambia hata wewe nakupenda. Ni wewe tu umesemwa vibaya, unaacha kwaya.
Ni wewe tu umesimangwa kidogo unaliacha kanisa. Ni wewe tu leo hii eti umesimama kwenye vijana, eti wanasema sana, na kuanzia hiyo si tena kwaya yao, maana unaita ni kwaya yao, maana kuna unaoimbia unaimbia wanakwaya, lakini humwimbii Mungu wa mbinguni. Makwazo hayana budi kujaa. Yesu anakumbuka neno hili, waombeni wanao wauzi. Anakuja askari anamwambia, unajua umepiga mijeledi miwili lakini ilikuwa bado ni midogo mno, ngoja nikufundishe kidogo. Anauzungusha tena kwa mara nyingine, anauzungusha tena kwa mara nyingine, anasema unakuma, maana hii ni hodari kupiga mijeledi. Unapiga tena kwa mara nyingine, unashika upande wa tumbo, unaanza kuchana tumbo na nguo. Yesu anapiga kelele, anamwambia hata wewe uliyenipiga, lakini bado mimi nakupenda. Nataka nikwambie katika mchana wa leo, Yesu anakupenda jinsi ulivyo. Anaonekana askari jeuri, anasema kabla sijapiga haya majeraha naona bado hamlishindwa kuyapasua vizuri. Anachukua kiatu chake, anasugua kwenye majeraha kana kwamba anamwambia hujaumia vizuri. Yesu anapiga kelele, anamwambia hata wewe unayenikanyaga nakupenda. Yesu wangu, machozi akiwa yanamtoka, anawaambia wanawake, kama umefanya hivi kwa mti huu ulio mbichi, kwa mti mkavu, itakuwaje? Kama tu unafanya hivyo kwa ndugu yako, kwa mtu ambaye unasema si ndugu yako, utamfanyiaje? Kama tu mtoto wako mwenyewe unaweza ukamuua, je, kwa mtu ambaye si mtoto wako itakuwaje? Kama tu ndugu yako unanafikia mahusiano yake yavunjike, je, kwa mtu ambaye sio ndugu yako itakuwaje? Nataka nimwambie mchana wa leo kwamba usichopenda kufanyiwa usimfanyie mwingine. Usichopenda kutendewa usijaribu kumtendea mwingine. Maisha ni mzunguko. Leo unamtendea mwingine kitu, kitakwenda, kitarudi tu, kitarudi, kitarudi. Umefaulu kunifukuzisha kazi, lakini wewe utakuwa na kazi, hutaona furaha ya kazi. Maana kama utakuwa na kazi lakini una pressure, huenjoy kula hizo fedha. Kama tu una kazi na unapata mshahara, wewe umenifukuza kazi lakini una kansa, kila ukizunguka huku matibabu hakuna, ukienda huku kazi yako ni kutumia tu, kuna raha gani sasa ya fedha? Jifunze kuwatendea wengine mazuri. Hayo mazuri wakiyapata, na wewe yatakupata zaidi. Yesu wangu anaondoka, waraka unatupwa. Pilato anasema nimenawa mikono, mimi sihusiki na mtu huyu, maana mimi ndiye ninayehusika, kwa sababu mimi sioni sababu, lakini kwa sababu kiongozi tumejifunza wengi wapewe, anasema akatoa huko. Anasema ndipo Yesu akabebeshwa msalaba, akatembea, anaanguka. Wakati anatembea anapigwa teke, anasukumwa, anasema usifanye hivi, lakini hata wewe nakupenda. Yesu anafika katika msalaba, katika Golgotha, analazwa chini. Mnaangalia kale kapicha, Yesu alitundikwa mweupe akiwa hajavaa nguo yoyote, chochote, hana ule ukuta, analazwa kwenye msalaba. Mtu mmoja anaonekana na msumari. Wangapi washa kuchomwa hata na msumari hapo? Wapunge mkono. Kama uliwahi kuchomwa hata na msumari mdogo tu, nyanyua tu mkono vizuri nikuone. Jamani, uliumia hukuumia? Ngoja nikwambie, kale kamsumari si kadogo, kana uwezo wa kupita kwenye ngozi. Mimi nilichomwa na msumari wa bati, ulipita hapa ukataka kutokea juu, lakini sikutembea karibia wiki tatu hivi nilikuwa nachechemea juu juu, kila siku sindano za tetanus, lakini yeye akawekwa chini, anasema mkono ukavutwa, kana kwamba jamaa anataka sio anataka kufungulia niseme mti gani, lakini anasema akaunganisha kati ya ngao pamoja na mkono wa mtu. Anasema wakati ameweka msumari akiwa anapiga, Yesu akapiga kelele akamwambia, hata wewe ninakupenda. Mkono wa pili ukawekwa. Yesu anapigwa mjeledi, anapigwa msumari, Lakini wakati msumari unaingia, anamgeukia akipiga kelele, anamwambia hata wewe ninakupenda. Miguu inaunganishwa miwili. Hebu vuta picha, ni msumari ulinganaje unaotoka mguu wa kwanza kwenda mguu wa pili mpaka kufika kwenye bao. Tena ukiingia mbele kule ukunjwe. Msumari unaingia. Yesu anapiga kelele, anamtazama, anamwambia hata wewe ninakupenda. Wewe tu umedhulumiwa milioni, unaanza kutoa laana za watu kufa. Mungu atakuona wewe umemdhulumu, wewe yaani utakufa na kizazi chako. Uhai una thamani kuliko hela. Ni kweli amekunyang'anya hela, lakini akili yako hajaiondoa. Ni kweli amekudhulumu fedha, lakini mikono yako bado hajaiondoa. Bwana atakupatia. Yesu, msumari unaingia wa kwanza, mguu wa kwanza. Yesu anapiga kelele, analia kwa sauti, maana maumivu ni makali. Anamwambia hata wewe ninakupenda. Ngoja niwape habari hii. Yesu anapandishwa msalabani. Kuna mmoja anakuja askari anasema, nilikuwa nimechelewa, wakati mnampiga mijeledi sikuwepo, wakati mnamfanyia hivi sikuwepo, naomba na mimi kidogo tu nishiriki. Hata jamani, mtu tu anaanza kukata roho, lakini bado unamuongezea machungu. Akachukua mkuki, anasema askari yule inasadikika ya kwamba jicho moja lilikuwa halioni. Anasema wakati alipotoa mkuki katika mbavu zake, anasema moja kwa moja ile damu ikaruka ikapiga sehemu ya jicho, akaona hapo hapo. Kama ulikuwa muujiza, si muujiza? Nakosa lugha ya kuzungumza. Yesu yule askari anaona ameona. Sasa badala ya kupunguza adhabu, anasema ndipo alipoendelea kusukumiza ndani zaidi. Yesu akapiga akalia sana. Mwishoni akamtazama akamwambia, hata wewe ninakupenda. Nataka nikwambie, kuna wanadamu wamekuchoka na tabia yako, lakini Mungu hajakuchoka. Na ndio maana amekupatia siku ya leo. Hata pale ulipoenda kuzini na mke wa mtu, ingekupasa kufa, lakini kwa sababu alikuonyeshea upendo akakupatia wakati mwingine, ili huenda siku ya leo usikie hubiri la leo, maisha yako yabadilike. Yeye anakupenda jinsi ulivyo. Uliposema uongo na unafiki kwa kumnafikia mwingine, ingekupasa kufa. Ulipoenda kuiba na hata sasa wewe ni mwizi, ingekupasa kufa. Lakini neema yake ilikushikilia, upendo wake ulikushikilia. Nataka nikwambie, ulipoishiwa hata marafiki ulio nao walikukimbia, lakini yeye alikuwa pamoja nawe. Ulipoachwa hata wale mashoga walikusema vibaya, lakini yeye hakukuacha wala hakukusema vibaya. Wewe nikwambie, mtoto wako alipokosa karo, wengine walishindwa kukusaidia. Ukafikia wakati hata shamba lako uliuza, hata nyumba yako uliuza, wakati mwingine hata mifugo yako uliuza. Wewe nikwambie, wale waliosema wanakupenda hawakukusaidia, lakini yeye hakukuacha. Hata wakati ulipoenda hospitali ukaambiwa na kisukari, wakati wengine visukari vinawaua, lakini wewe bado hujafa. Hata ulipofika hospitali ukaambiwa una uvimbe, wenzako walipokwenda kufanyiwa operation ya uvimbe walikufa hapo hapo, wewe uliingia salama na ukatoka salama. Yeye anakupenda. Hata wenzako wenye ujauzito walipoenda kujifungua hawakutoka na watoto, lakini wewe uliingia na ukatoka na watoto salama. Yeye anakupenda jinsi ulivyo. Hata tu ni siku ya leo unachati na mke wa mtu, mume wa mtu, ni kijana unafanya mambo, unaweka mikakati fulani ambayo ni mibaya mbele za Bwana. Bwana anatazama, lakini ilikupasa ulipoanza kuunda jambo baya, ilikupasa kufa hapo hapo, lakini alikupatia nafasi ya upendeleo, maana yeye anakupenda jinsi ulivyo. Natamani mtu mmoja anayedhihirisha upendo kwa kutambua thamani yake kwa Bwana, ya kwamba Bwana aliyeacha mbingu, nimesema muda ulisinga nitoshe niseme, akazaliwa katika hali ya kawaida, Lakini nia na madhumuni ni kunitafuta mimi nipate kuokolewa. Natamani nikutie moyo. Yohana anaandika kwa maana jinsi hii. Namwambia Yohana jinsi gani? Anasema Zawadieli, nakosa lugha ya kusema. Mungu aliupenda ulimwengu. Nataka nimwambie katika mchana wa leo, Bwana anakupenda. Jamani, Bwana anatupenda. Jamani, Bwana anatupenda. Licha ya udhaifu tulio nao, licha ya makosa tunayofanya kila siku, lakini bado ulinzi wake uko pamoja nasi. Baba yetu aliye mbinguni, ameifurahisha kini huniambia mwake chuoni ya kuwa nami. Alipenda penda Mwokozi, oh kweli, oh Yesu, Bwana Yesu, penda Mwokozi, oh mimi penda. Kwa kutambua uwepo wa Bwana ya kwamba anakupenda, ndio maana uko jioni ya leo au katika mchana wa leo. Mtu anayeelewa upendo wa Yesu kwenye maisha yake atasimama kuungana nami akiimba beti la pili. Nimuachapo kutanga mbali, yeye ndivyo hupenda kweli, hunirejeza kwake moyoni, kweli nami alipenda penda Mwokozi, oh kweli, oh Yesu, Bwana Yesu, penda Mwokozi, anipenda. Nataka nikutie moyo. Unapojiona wewe ni mdhambi kuliko wengine, ngoja nikutie moyo, uwepo wa Bwana uko kwenye maisha yako. Lakini unapojiona ya kwamba wewe ni mtakatifu kuliko wengine, nataka nikwambie rafiki, nguvu ya Mungu haiko kwako. Kuna mtu yuko hapa anasema nakiri wazi, ninampenda, ninampenda, hata yeye anajua ninampenda, lakini kuna kitu kinanishinda fulani, Bwana naomba nisaidie. Mtu wa namna hiyo atapiga hatua. Tukiwa tunaenda beti la mwisho. Anipenda nami. Bwana akubariki sana. Bwana akubariki sana. Wao. Bwana akusaidie kwenye hilo. Akanifilia. Akanifilia msalaba. Bwana atakupatia ushindi katika hilo. Yunami anipenda. Unamwambia Bwana, ninakupenda, lakini kuna jambo ambalo nashindwa kulishinda, nisaidie. Sogea mbele tuombe pamoja. Mtu wa namna hiyo. Ni ulaji wa zaka na sadaka, ni kushindwa kuheshimu ibada, ni malezi ya watoto wako. Bwana atakusaidia. Penda, oh, anipenda, penda, oh kweli, oh Bwana, Hakubadilika. Hakubadilika. Wewe tu kukwazwa kidogo unaliacha kanisa. Kukwazwa kidogo husalimiana na jirani yako. Oh, aliniambia tutaona ya kwamba mtoto wangu ataolewa. Yeye amekuwa Mungu. Mwambie usijali, ataolewa na kadi nitakuletea uje kula wali kwa jina la Yesu. Kuna mambo ya kukataa. Oh, hatutasalimiana maana nilishangaa siku moja nilikuwa napita pale kwake akaniangalia alafu akageuka. Kwa nini ageuke? Sio mtu mzuri. Wewe ndio sio mtu mzuri, maana ulishindwa kuelewa hali yake. Alipopita hapa hakunisalimia. Unajua amebeba nini kichwani? Kama siku hiyo kuna mambo yamemzidia. Sio mwambie mwenzangu shida ni nini? Mbona ulipita hujanisalimia? Akikujibu vizuri sawa, akijibu vibaya mwambie Bwana nakushukuru. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Yeye alitendwa mabaya lakini hakulipa baya kwa baya, ila alilipa baya kwa jema. Mchana wa leo Bwana anatamani kufanya jambo jipya kwenye maisha yako. Nilimwona mchungaji Kasika yuko wapi? Nilimwona mahali fulani. Anaposogea taratibu kutukabidhi mikononi mwa Bwana, hata kama atakaa wapi, atakuwa tuna uhuru hapo alipo. Nimesema mwanadamu mwenzako atakupenda na kitu ambacho anachokipata kutoka kwako. Hata huyo rafiki uliye naye, chunguza leo, kwa nini ananipenda? Chunguza tu, utakuja kunielewa siku. Hata mimi nampenda Kristo kwa sababu zangu. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Natamani siku atakapokuja nami niende naye mbinguni. Anipenda Mwokozi Yesu kweli. Oh, fumba macho yako, fumba macho yako. Tafakari ukuu wa Mungu kwenye maisha yako. Uliumwa lakini hukufa, maana anakupenda. Ulisafiri kupata ajali kwa sababu anakupenda wewe. Anipenda